Msemaji wa jeshi la Iran ametoa salamu kwa the Orange Guy, anamwambia the Orange Guy kwamba kama amejiandaa Wamarekani waanze kununua dumu moja la mafuta kwa dola 200, basi aendelee na huu mchezo. Mchezo upi anaozungumzia hapo ni kwamba jana the Orange Guy alikuwa anajiongelesha akasema ya kwamba vita ya US na Iran inaenda kuisha. Sasa sijui inaishaje, maana watu walishasema hawataki mazungumzo na yeye, hawana cha kuzungumza na yeye. Sasa kama huko watanunua kwa bei hiyo, wewe mwenzangu na mimi utauza kwa shilingi ngapi? Wanaharakati wa kupambania uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, imekuwaje Israel na Marekani kote watu wamepigwa marufuku kuposti video? Wameambiwa hawaruhusiwi kuposti video za uharibifu unaofanywa huko na Iran. Ukiposti unaenda jela miaka 5. Imekuwaje? Wanaharakati tunahitaji uwepo wenu. Tunahitaji uwepo wenu katika haya, tunahitaji kusikia kelele zenu za kupambania uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Kwa sababu as you're speaking watu wanashtakiwa na serikali ya Marekani, serikali ya Israel pale wanapoposti video za huko. Haya, kutoka tulipoachana mpaka leo, acha nikwambie nini kimeendelea. Kwanza, The Orange Guy na Easy wameshirikiana, wameenda kulipua mradi wa kutoa chumvi kwenye maji safi ambayo ilikuwa inatumika Iran. Yaani kama DAWASA ipigwe bomu. Yes, najua inayo inakukumbusha kitu. Najua huu mkwara huu unaukumbuka huu. Tuliwahi kusikia huu mkwara kwa maji ya DAWASA yametiwa sumu. Coincidence, eh? Coincidence. Wale waliwaza kufanya hivi na huko ndo kilichofanyika Iran. Anyway, ndo hivyo. Sasa hapa ikawafanya wanaharakati wa mazingira wahoji, jamani, mnaiambia dunia nzima ilinde mazingira ili watu wapate maji safi na salama, alafu nyinyi kama viranja na wasimamizi wa haki za binadamu na wasimamizi wa mazingira ndo mnakuwa wa kwanza kwenda kulipua mradi wa maji safi na salama kwa ajili ya binadamu wengine. Ubinadamu wenu uko wapi? Nikakumbuka kipindi kile tunaanza kutengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere chini ya Magufuli, alitokea mwanaharakati hapa nchini akaenda kuambatana na hao watu hao, akasema eti ule mradi wa Mwalimu Nyerere ni uharibifu wa mazingira. Wakaendelea pia kulipua matanki ya mafuta kule Iran. Iran ikawa moshi mweusi 2 days in a row. Yaani ukiachana na ile ile kusimulia walivyofanya tena part 2, maana yake inakuwa siku ya pili tena watu wameshindana moshi mweusi. Wanaharakati wa mazingira oi, hawaamini macho yao kwamba hawa ndio watu walioambia msichome miti kwa ajili ya mashamba yenu, msichome mikaa, sijui mnatakiwa mtunze mazingira, alafu wao wameenda kuichoma nchi. Yaani miaka yote ile ambayo sisi tumefanya panda mti, kata mti, projekti zote za kutunza mazingira tulizofanya, Israeli na Marekani wametuona sisi hayawani. Wao wameenda kutia bonge la moshi kule. Sipati picha hiyo ozone layer saizi ina hali gani? Lakini Iran as usual wamemaliza wakafanya uapisho na kumtawaza kiongozi wao mpya ambaye ni ule mtoto wa Ayatollah. Sasa picha linaanza ule mtoto wa Ayatollah alivyoanza kazi, kaliagiza kombora ambalo kalitia signature yake. Na Putin katuma salamu za kumpongeza huyu mtoto wa Ayatollah. Kamtia moyo, kamwambia katika kipindi kama hiki Iran inapitia mambo mengi, lakini ni muhimu sana kama utakuwa hodari, utakuwa mwenye nguvu, utakuwa shujaa, mwenye msimamo ambaye utaweza kuendeleza yale aliyokuwa akiyafanya baba yako. Mtoto naye hata hajataka izoee ofisi, si ndio ofisi alizoea tangu babake akiwepo. Maana kuingia na kuingia amelisaini hilo moja, lakini zimeshambuliwa kambi za Marekani, shambuliwa kambi ya Marekani iliyoko Bahrain, afu kubwa zaidi, this is the biggest surprise, zimeanza kushambuliwa kambi za Marekani zilizoko Israel. Kabla sija kurekodia hii video, nimetoka kupita kwenye peji ya Iran huko nakuta wanajisifia kuwa Iron Dome haifanyi kazi ya Israel. Yani saizi sio kuhack tu, wanajisifia kwamba wameichakaza, wameilegeza, iko wazi kwamba anga la Israel linaingilika tu. Kwa this is not about kuhack tena, wameshamaliza kuiharibu, haifanyi kazi. Kwa hiyo saizi mashambulio yao yote yanalenga zaidi nchi ya Israel ambako wamepiga kambi za Marekani, wameharibu radar za Israel. Si unaelewa? Kwa saizi Israel kwa itakuwa ngumu sana kupata taarifa makombora yakiwa yanakuja. Lakini pia kuna ambao nilikuwa nimeliona mmoja hapo bwana. Israel wakajitahidi wakataka kuyakinga yale makombora yanayotoka Iran yasitue kwao. Kwa hiyo na wao wakatuma drones zao, yani yapokeane juu kwa juu. Zikafeli tena za kwao. Kwa za Iran zikatua, Na za kwao zikarudi pale pale zikatua. Sijui unapata picha mwanangu. Mwanangu, huku ndo utaacha ndala. Ukisikia ile utaacha ndala ya Mamina ndo ipo huku. Unakumbuka nilikwambia ile meli ya Marekani ilitaka kupita Hormuz ikalipuliwa, alafu yule msemaji wa jeshi akatuma salamu akasema Wamarekani wanakaribishwa kusindikiza meli zao, wasiziache ziende peke yao, zitapigwa, ila wao waende wenyewe waone nini kitatokea. Ehe. Basi Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, kasema yeye anaenda kuchukua hatua za kujilinda dhidi ya Iran, anapeleka meli zake za kivita pale zikapigane na jeshi la Iran. Sasa sijui anajilinda nani, unajilinda Hormuz kwako. Iran ndo kwanza kupitia waziri wake wa mambo ya nje wamesema kuwa nchi zote za bara la Ulaya na nchi za Kiarabu zinazotaka kupitisha mafuta Hormuz zitaruhusiwa kupitisha mafuta kama tu zimewafukuza mabalozi wa Marekani na Israeli kwenye nchi zao. Kwa hilo ndo sharti ambao wamepewa nchi za Ulaya na nchi za Kiarabu. Waafrika hatujaambiwa chochote kitu. Msemaji wa jeshi la Iran ametoa salamu kwa the Orange Guy, anamwambia the Orange Guy kwamba kama amejiandaa Wamarekani waanze kununua dumu moja la mafuta kwa dola 200, basi aendelee na huu mchezo. Mchezo upi anaozungumzia hapo ni kwamba jana the Orange Guy alikuwa anajiongelesha akasema ya kwamba vita ya US na Iran inaenda kuisha. Sasa sijui inaishaje, maana watu walishasema hawataki mazungumzo na yeye, hawana cha kuzungumza na yeye. Sasa kama huko watanunua kwa bei hiyo, wewe mwenzangu na mimi utauza kwa shilingi ngapi? Lakini kabla sijasahau, wanaharakati wa kupambania uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, imekuwaje Israel na Marekani kote watu wamepigwa marufuku kuposti video? Wameambiwa hawaruhusiwi kuposti video za uharibifu unaofanywa huko na Iran. Ukiposti unaenda jela miaka 5. Imekuwaje? Dubai pia watu wameambiwa hivyo hivyo, marufuku kuposti video za maafa yanayotokea. Ukiposti unaenda zako jela miaka 5. Na wale watoa habari wa kujitegemea huko Instagram ambao walikuwa wanaposti haya mambo kwa ushahidi, yani wanaongea alafu wanaweka na videos za ushahidi, wameanza kushtakiwa pamoja na kufutia akaunti. Wanaharakati, tunahitaji uwepo wenu. Tunahitaji uwepo wenu katika haya, tunahitaji kusikia kelele zenu za kupambania uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Kwa sababu as you're speaking, watu wanashtakiwa na serikali ya Marekani, serikali ya Israel pale wanapoposti video za huko. Rais wa Iran kasema hivi, hiyo demand, yani hilo takwa hilo, hilo sharti hilo ambalo the Orange Guy amesema Iran isarenda bila masharti, kasema hivi, hiyo demand ni ndoto ambayo serikali ya the Orange Guy wanatakiwa wafike nayo kaburini, yani kwamba haitokuja kutimia mpaka wanakufa. Ndio maana tunashangaa wale watu wa 29 Oktoba walivyokuwa wanachoma sheli. What were they thinking? Hawajui moto unavyosambaa. Walikuwa wanataka jiji zima liwake moto. So ndicho ambacho kimetokea Iran. Moto umetapakaa usiku kucha. Ungeweza kufikiria hii nchi asubuhi watu wanaamka majivu, lakini wale watu usiku ule ule wameenda kulipua matenki ya mafuta ya Israel na US yaliyoko Kuwait. Yani hapa ni kama vile walikuwa wanasema hivi, nyinyi hamtaki sisi tuwe na nuclear na nyinyi hamtokuwa nayo. Na this is war and people must die. Yani hii ni vita na watu lazima wafe. Huwezi amini hiyo kauli Donald Trump amewajibu wananchi wa Marekani. Kaulizwa na mwandishi, jamani, wananchi wa Marekani wana hofu. Je, unafikiri wanapaswa kuwa na hofu kuhusu kushambuliwa na Iran hapa hapa nchini kwao? Donald Trump kasema, nafikiri unapoenda vitani watu wanakufa. Pili, Donald Trump aliituhumu Iran kujilipua yenyewe. Alisema lile shambulio lililoua watoto 165 hakulifanya yeye, bali Iran walijishambulia wenyewe. Otea, China kaingia mchezoni. China imehack system za usalama na za kiserikali za Marekani, ikapata ushahidi kwamba Marekani walipanga kushambulia ile shule wakati mikutano ya upatanishi na usuluhishi ilikuwa ikiendelea. Sasa China walivyozipata zile taarifa wamewapa Iran. Naona mchezo wa Norway unaigizwa. Wamewapa Iran. Kwa hiyo Iran imepata ushahidi ya kwamba serikali ya the Orange Guy ilipanga kushambulia shule na kuwaua watoto.
Na za ndani zinasema kumbe wale hawakuwa watoto wa kawaida, walikuwa ni watoto ambao wanasoma masuala ya sayansi. Kwa hiyo wale walikuwa wanaenda kuwa mabonge la mascientist nchini Iran ndo wameuliwa. Ndio maana Iran imechukia sana. Tatu, rais wa Iran alifanya press conference akawaomba msamaha nchi ambazo ni jirani zake, akasema kwamba kwa kuwa saizi washashambulia kambi zote za Marekani kwenye hizo nchi, kwa hiyo hawatokuja kushambulia tena majirani zao unless majirani hao watakubali ardhi yao itumike kwenye vita za kuishambulia Iran. Nyingine ni kwamba the Orange Guy kisa aliona majibu ya yule waziri wa mambo ya nje ya Iran alivyosema kuwa hawana cha kuzungumza na nchi yake, so na yeye akafanya press, na kwenye press yake akawa anasema kwamba hana deal yoyote na Iran. Iran wanambembeleza sana kuomba deal, yeye hawezi kupanga nao mapatano yoyote isipokuwa Iran wasurrender, tena wasurrender bila masharti. Alivyosema hivyo kajibiwa tena, kajibiwa na mtu wa renki yake, yani nipe nikupe, kajibiwa na rais wa Iran. Rais wa Iran kasema hivi, hiyo demand, yani hilo takwa hilo sharti hilo ambalo the Orange Guy amesema Iran isurrender bila masharti, kasema hivi, hiyo demand ni ndoto ambayo serikali ya the Orange Guy wanatakiwa wafike nayo kaburini, yani kwamba haitokuja kutimia mpaka wanakufa. Then hatujakaa sawa bwana, Israel ikaingia kati, ikashambulia matenki ya mafuta ya Iran. Moto ukawa unawaka. Si mnajua moto wa mafuta unavyotambaa? Ni ndio maana tunashangaa wale watu wa 29 Oktoba walivyokuwa wanachoma sheli. What were they thinking? Hawajui moto unavyosambaa. Walikuwa wanataka jiji zima liwake moto. So ndicho ambacho kimetokea Iran. Moto umetapakaa usiku kucha. Ungeweza kufikiria hii nchi asubuhi watu wanaamka majivu, lakini wale watu usiku ule ule wameenda kulipua matenki ya mafuta ya Israel na US yaliyoko Kuwait. Na walivyomaliza hawajaishia hapo. Asubuhi wameamkia kwenye kituo cha kuzalisha nyuklia cha Israel. Wamekilipua, wamekiharibu. Nasikia hivyo vituo vimetengenezwa kwa miaka 70. Wao wameenda wameviteketeza ndani ya masaa 7, wamemaliza shughuli na wameua wanasayansi 11. Yaani hapa ni kama vile walikuwa wanasema hivi, nyinyi hamtaki sisi tuwe na nyuklia na nyinyi hamtokuwa nayo. Alafu sasa yule waziri wa wizara ya mambo ya nje wa Iran kama kawaida yake akaja akasema hivi, kushambulia miundombinu ya Iran, hilo ndilo kosa ambalo Israel na Marekani wataenda nalo kaburini. Watajuta mpaka siku wanaingia kaburini. Afu ku Iran unajua hawapoi, kwa sababu wakati huyo rais kashamjibu the Orange Guy, waziri wa wizara ya mambo ya nje anawajibu Israel kwa pamoja na US. Spika wa bunge naye kawapa salamu nchi zote zilizoko Middle East. Yani hapa anazungumzia kuanzia Saudi Arabia na kila kitu, kawaambia hivi, yani as long as kwenye nchi zenu kuna kambi za Marekani hamtokuja kujua kitu kinaitwa amani. Hivi ninavyoongea na wewe, Kuwait wametangaza kuwa hawawezi kuzalisha mafuta. Yani jinsi gani show ilikuwa show kweli kweli, ilinoga. Alafu sasa jinsi gani watu hawapoi. Sikuna meli tena ambayo ilikuwa inataka kupeleka mafuta Marekani ikakatiza Hormuz. Yaani ndio ilikuwa inaingia, inataka kuingia Irani ichote mafuta, kisa vita inaendelea. Meli imelipuliwa. Meli ilivyolipuliwa hiyo, msemaji wa jeshi la Iran akasema hivi, Iran inawakaribisha askari wa Marekani kwa moyo mkunjufu na mmoja waje kuzisindikiza meli zao zozote, waone nini kitatokea. Na jana usiku sasa, katika heka heka za Israel kuishambulia Iran, wakawa wanatuma makombora yao yale yasiokuwa na rubani, mwaya zisifeli, yani inaruka juu afu inatua hapo hapo chini. Kwa hiyo jana Israeli wamejilipua wenyewe, fanya kama unaona, yani mabomba yanaruka vitu vishwa, linatoka upande huu linatua upande huu hapo hapo. Hapa kwa akili yangu ndogo nahisi Iran anahusika, kwa sababu kama Iran ameweza kuusoma mfumo wa Iron Dome na akaweza kuuhack mpaka yakawa akituma makombora yanatua, maana yake kashawa hack kawaharibia. Sasa hizi wakituma vitu vyo vinatua mle mle ndani ya nchi yao. Nyie, si ndio tumeaminishwa hakuna nchi inayoongoza kwa teknolojia duniani kama Israel? What is happening? Lakini hayo yote yaliyotokea, Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amesimama kifua dede akasema kwamba yeye na serikali yake wana surprise nyingi sana kwa ajili ya Iran. Kwa hiyo ndugu yangu, vuta popcorn, haya mambo yanaendelea.